Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Katika darasa yetu ya fiqhi kitabu Matnu Safinati Naja, na leo hii tutaziangalia mali ambazo hutolewa zaka. Tutatazama mali ambazo hutolewa zaka. Faslun, kipambanuzi. Al-amwalu allati, mali ambazo talzamu fiha, zinalazimu ndani yake az-zakatu zaka, sitatu anwa'i, ni aina sita. Al-amwalu allati, mali ambazo talzamu fiha, zinalazimu ndani yake az-zakatu, kutolewa zaka, sitatu anwa'i, ni mali aina sita. Aina sita hizi ndizo ambazo zinahusika katika kutoa zaka. An-na'amu, akianza shekhe ya kwanza, an-na'amu, wanyama hoa. Hii ni lugha ya wazee, mashekhe zetu wakitumia wanyama hoa. Wanyama hoa ni hawa wanyama jamii ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ngamia, mbuzi na ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanyama ambao wanalazim kutolewa zaka, ndio an-na'amu, wanyama hoa. Wanaqadani, na naqdi mbili. Naqdi mbili ni dhahabu na fedha. Waweza kusema wanaqadani na naqdi mbili, yani dhahabu na fedha. Dhahabu yapaswa kutolewa zaka na fedha yatolewa zaka. Walmuasharatu na nafaka. Hal kadhalika nafaka. Tukizungumzia nafaka maana yake mchele, mtama, namna hiyo, ngano. Walmuasharatu na nafaka. Wa amwalu tijarati, na mali ya biashara. Pia mali ya biashara, mfanya biashara hutakiwa kila unapofika muda mwisho wa mwaka, basi anafunga hesabu zake, anatoa zaka kwa ile mali yake ya biashara, kama ambavyo tutaona katika fasulu nyingine, katika milango mingine, katika vitabu vingine, namna zinavyoelezewa hizi, kila moja inaelezewa kwa upana wake. Humu shekhe amegusa kuziainisha tu, hakuzichambua katika kitabu chake hiki. Wa amwalu tijara, na mali za biashara. Wajibuha, wajibu wake hiyo mali ya biashara. Hapa kidogo kaizungumza kidogo hii mali ya biashara. Wajibuha, wajibu wake, rubu ushrin, ni robo ya fungu la kumi. Wajibuha, wajibu wake mali ya biashara, rubu ushrin, ni robo ya fungu la kumi. Qimatun, kiwango, urudhi tijara, ya mali ya biashara. Qimatun, kiwango, urudhi tijara, ya mali ya biashara. Kiwango chake mali ya biashara ni robo ya fungu la kumi. Tukisema robo ya fungu la kumi, maana yake tunagawa mafungu kumi. Kama ni milioni moja, maana yake mafungu kumi ni kila fungu ni 100,000. Halafu robo ya fungu la kumi tunalichukua lile fungu moja, lile fungu moja tunaligawa sehemu nne. Ile robo tu ndo tunaitolea zaka. Mathalan tumesema milioni 1 ndo mfano ndo mali hii. Kwa hiyo tunaigawa mafungu kumi. Hasa robo ya fungu la kumi tunaichukua ile sehemu moja ambayo ni 100,000. 100,000 tunaigawa sehemu nne, tutapata 250,000. Ile moja tu, ile robo moja tu ambayo ni 250,000 ndio itakuwa zaka yenyewe. Kilichobakia atakuwa nacho mwenyewe mmiliki. Wanaona sio kitu kikubwa, sio sehemu kubwa ya mali anayotoa mtu zaka, lakini hivyo pia watu hawatoi. Tutaifahamu zaidi inshallah. Wajibu wa mali ya biashara robo ya ushur, ni robo ya fungu la kumi. Qimatu urudhi tijara, kiwango cha mali ya biashara. Warikazu, na machimbo. Machimbo, warikazu tunasema ni arikazu ni warikazu, manake rikazu ni vizikwa vya kale. Nilikuwa natafuta hili neno. Arikazu ni vizikwa vya kale. Vizikwa vya kale maana yake ni watu zamani, watu walikuwa mali zao hamna mabenki, walikuwa wanafukua, wanachimba, wanazika makasha ya pesa, masanduku. Kwa hiyo arikazu ndio hayo vizikwa vya kale. Maana yake ikitokea mtu kachimba ardhi akakuta akaokota hilo, si watu wanaita siki chini huko, basi Kasiki eh? Ukiokota huko chini basi ile ina sehemu ya kutolewa zaka eh? Ina haki yake katika zaka. Warikazu, na vizikwa vya kale, wal maadini, na madini, machimbo, mali za machimbo hizi, wal maadini, na madini. Hapo madini maana yake umekwenda kuchimba dhahabu, fedha na mali nyinginezo, basi unapochimba zile yale madini basi pia yanatakiwa yatolewe zaka. Huko nyuma imetajwa nakadi mbili, dhahabu na fedha. Hizi ni kikiwa mtu anazo tu yeye kama yeye, zinapitiwa na mwaka zinatolewa zaka. Lakini ya mwisho almadini, madini, maana yake wanaokwenda kuchimba wenyewe, wakichimba kule basi ina sehemu ya zaka ile mali anayochimba inshallah. Naam, huyu fasuli yetu kidogo inaweza ikawa tata kwa sababu haina uchambuzi. Kitabu chetu kimewekwa kwa mukhtasar, nimejaribu tu kugusia gusia, lakini kila kimoja kitakuja kuelezewa katika vitabu vitakavyokuja mbele yetu inshallah. Tuendelee kwa pamoja tuje tupate faida zaidi kuhusiana na mambo ya zaka. Narejea kwa ufupi sana. Al-amwalu lati, mali ambazo talzamu fiha, zinalazimu ndani yake az-zakatu, kutolewa zaka, sita tu anwa'i, ni aina sita. An-na'am, wanyama hoa, ngamia, ng'ombe na kondoo na mbuzi. Wanaqdana, naqdi mbili, yani dhahabu na fedha. Wanaqdana, naqdi mbili, dhahabu na fedha. Kuna watu na dhahabu ndani ya majumba yao, wanakaa nayo masiku mengi, wameweka tu makabatini, lakini hayatolei zaka. Pia ni utaratibu inshallah tujue, siku za mbele tutajua zaidi. Wal muasharatu, na nafaka, wa amwalu tijara, na mali za biashara. Wajibu hawajibu wa mali ya biashara rubu wa ushri, ni robo ya fungu la kumi. Qimatu urudhi tijara, kiwango cha mali ya biashara. Warikazu, na vizikwa vya kale. Wal ma'din, na madini. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.